Ni muda mrefu mauaji ya watu katika wilaya ya Manyoni yamekuwa yakitokea na kutishia amani ya raia ambao wanaishi maeneo haya, na sasa tayari watu ambao wanahusika na mauaji haya tayari washaanza kubainika. Mmojawapo amekutwa na damu pamoja na nywele. Mimi ni Hamisi Hussein.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo ili tuweze kupeana taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa sita ambao watuhumiwa hawa walikuwa wakijihusisha na matukio ya ufukuaji makaburi na mauaji ambayo katika mauaji hayo walikuwa wanakata watu ambao wamewaua sehemu za siri pamoja na viungo mbalimbali katika matumizi yao ya imani za kishirikina. Jeshi la Polisi Mkoa wa Singida tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita ambao watuhumiwa hao walikuwa wakijihusisha na mauaji ambayo yalikuwa yakitokea katika wilaya yetu ya Manyoni. Kama mtakumbuka, kumekuwa kuna matukio ya watu kuuliwa na kutupwa sehemu mbalimbali ambako watu hao katika uchunguzi tuliweza kubaini wengine wameondolewa sehemu zao za siri, wengine wamekatwa maziwa, wamenyolewa nywele katika sehemu zao za siri. Mara baada ya kuona matukio haya yanatokea mara kwa mara, mkoa wetu wa Singida tulianza operation maalum tarehe 16 mwezi wa 3 ili kuweza kukabiliana na watuhumiwa wanaojihusisha na matukio hayo. Katika operation hiyo ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa 3 mpaka 24 mwezi wa 3, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita. Na katika mahojiano na watuhumiwa hao wamekiri kuhusika moja kwa moja na matukio hayo ambayo yamekuwa yakitokea katika wilaya ya Manyoni. Katika mahojiano walikiri tukio ambalo lilitokea tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu eneo la Manyoni, ambako walimuua mtu mmoja ambaye hakuweza kufahamika jina lake wala mahali anapotokea, ambako inaonyesha walimuua, baadaye wakambeba wakamweka relini katika harakati za kupoteza ushahidi. Huyu marehemu alikanyagwa na treni na viungo vyake vikagawanyika, kichwa kikawa kimekatika upande mwingine na kiwiliwili upande mwingine. Lakini jeshi la polisi baada ya kufika pale na kufanya uchunguzi, tuliweza kubaini kwamba marehemu ameondolewa sehemu zake za siri, nywele za sehemu za siri na zenyewe zilikuwa zimenyolewa, na vile vile alinyofolewa kucha zake pamoja na ulimi. Lakini kutokana na upelelezi ambao tumeweza kuufanya, tuliweza kuwapata watuhumiwa hawa sita ambao majina yao tunahifadhi kwa sasa. Na katika upekuzi katika nyumba ya mmoja wa watuhumiwa tuliweza kupata suruali nyeusi ambayo inasadikiwa kwamba suruali hii ni ya marehemu ambaye aliuliwa kwa tarehe hiyo 3 mwezi wa 3, vibuyu viwili vyenye shanga, kibuyu kimoja chenye ngozi ya kondoo, pembe ya kondoo yenye kioo na shanga, pembe ya ng'ombe yenye vipande viwili vidogo vidogo, vipande vitatu vya sanda, kaniki mbili, kitambaa kimoja chekundu, kopo la mafuta ya Bodyline ambalo tulikuta ndani yake kuna mchanga, na watuhumiwa hao walisema kwamba ndani ya hilo kopo huo mchanga ni mchanga ambao wanautoa makaburini mara baada ya kufukua makaburi. Vile vile tulipata chombo kingine ambacho kilikuwa kina nywele, wanasema kwamba hizi ni nywele ambazo wanawatoa marehemu hawa sehemu zao za siri. Na vile vile kulikuwa kuna unga unga mwingine ambao wanasema ni viungo sehemu nyeti za kike na kiume ambazo huwa wanazikausha tayari kwa kuwapa watu ambao wanataka utajiri usio halali. Matukio ambayo yamefanyika ya imani za kishirikina katika wilaya ya Manyoni ni manne, na watuhumiwa hao wamekiri kuhusika kwa matukio yote, wamekiri kutenda haya matukio, na upelelezi utakapokamilika tutawapeleka mahakamani.
Baada ya taarifa hiyo ya jeshi la polisi mkoani Singida, wananchi wa Manyoni ambao walikuwa wakipata adha hiyo wanaeleza jinsi ambavyo wamefurahishwa na zoezi hilo.
Wale waliokuwa wanafanya ile kazi wametuma jeshi, wameshafanya uchunguzi, wamekamatwa watu na viungo na nywele. Kwa hiyo na yule mganga aliyekuwa anawatuma, nimelipokea vizuri, tumefurahi sana. Mchakato uendelee, tupate amani na sisi. Watu tulikuwa tunaogopa kutembea usiku, ikifika saa 1 watu tumeshajifungia ndani, hata watoto wa shule wanaogopa wakitoka shuleni, sasa hivi mahindi nini wanaogopa. Lakini sasa hivi kupitia hili tutawahamasisha watoto vizuri, waende shule wakasome vizuri, wawe na amani.
Kwa muda mrefu kwamba Matukio yamekuwa yakitokea, lakini hatujapata taarifa kama hii. Ni jambo jema la faraja, ni jambo ambalo linatia moyo kwamba amekuja kiongozi. Nafikiri ni kiongozi ambao tulikuwa tunahitaji tupate kiongozi ambao anaweza kawa anasema na sisi nini kinaendelea.
Tulikuwa kwenye hali ambayo tunajiuliza watu wa Manyoni sio Tanzania. Kwa nini watu wanachinjwa au wanakatwa viungo au wanakufa bila utaratibu? Kwa hiyo hilo hali, baada ya kupata hizi taarifa kwamba kumekuwa na kamati ambayo imefuatilia na watu wamekamatwa, wamekutwa na damu zao na viungo vya miili ya watu, kwa kweli sisi tunafurahi. Na pia inatupa kuwa na amani, kwa sababu kama tutakaa kwenye nchi ya kwetu wenyewe tutajua kwamba Tanzania ni nchi ya amani.
Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa anatoa angalizo kwa jamii juu ya namna ya utafutaji wa utajiri.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida, hasa hasa katika wilaya ya Manyoni, kuacha kushiriki katika imani za kishirikina. Hakuna utajiri unaopatikana kwa njia za shortcut. Wafanye kazi wapate utajiri ambao ni wa halali. Na Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tuko macho, tutaendelea kuwasaka watu wote wanaoshiriki na vitendo hivi na hatimaye kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamisi Hussein.